Kikubwa uhai pamoja na afya njema. Sura zetu zinaonyesha kutabasamu na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Karibu tena ndani ya Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, nipo na mwanadada mwanachama na shabiki kindakindaki wa kikosi cha Young Africans, dada Elizabeth. Sio mara ya kwanza kuingia katika nyumba hii, alishawahi kuingia katika ofisi hii tukajadili mengi sana ya kimichezo, na leo yuko hapa kwa sababu yapo mengine ya kimichezo ambayo anakwenda kushare na sisi. Jambo la kwanza kabisa lazima niwataje Bat Quality. Kwa nini nawataja? Kwa sababu wao ndo wanahakikisha usalama wa nyumba yako, kwa maana ya kwamba huwezi ukajenga nyumba alafu ukaacha kuweka bati. Lazima uweke bati ambalo sio tu litaishia kesho, hapana, litadumu kwa muda mrefu kwa sababu ya vizazi ambavyo vinakuja. Lakini kama nyumba yako kwa sasa hivi ukiangalia vizuri unaona kuna maji maji yanaingia na hizi mvua za hapa na pale, basi watembelee Bat Quality ili uweze kujipatia bati za aina zote, na siku zote mimi wanakwambia ubora ambao wewe unauhitaji Bat Quality wanao. Dada Elizabeth, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda.
Poa kabisa.
Nitegemea nitakuwa una furaha sana. Jana Arsenal tumefanya balaa bwana. Na ulitutabiria ukatuambia tukimtoa Madrid tunaenda kuchukua ubingwa. Naanza kuziona dalili.
Yeah, Arsenal bingwa.
Arsenal bingwa?
Yeah.
Kama mnavyosemaga Yanga bingwa. Bosi waongeaji mambo mengi. Yaani ukimuuliza bosi anakwambia Yanga bingwa.
Yeah, okay.
Bwana, huyo ni dada Elizabeth. Dada Elizabeth, kuna story kubwa kwa sasa hivi inaendelea nchini Tanzania. Na tumeshazungumza na wachambuzi, sisi Data Sports, tumeshazungumza na wadau wengine wa soka, wataalamu wa kabumbu. Kila mtu anakuwa anakuambia la kwake. Jambo kubwa ambalo hili ambalo nalizungumza hapa ni kuhusiana na mchezaji wenu wa zamani, kiungo wenu wa zamani ambaye ondoka yake katika kikosi cha Young Africans haikuwa nzuri sana. Namzungumzia Faisal Salum. Nafikiri hizi ni story ambazo mmeshakutana nazo sana katika mitandao ya kijamii na labda pengine nyewe kwenye vijiwe vyenu mkikutana huwa mnalijadili hili. Tumeshazungumza na wataalamu kama ambavyo nimekuambia. Sasa natamani kusikia kutoka kwa nyinyi mashabiki wa kikosi cha Young Africans kuhusiana na Faisal Salum. Mnaona katika kikosi chenu ambacho mko nacho kuna nafasi ya Fei kuja? Tuanzie hapo kwanza.
Ina maana mpaka mipango inafanyika kwamba Faisal Salum warudi Young Africans, maana yake kuna wachezaji wanatakiwa kuondoka.
Kuondoka. Okay.
Yeah, kwa sababu huwezi kuchukua mchezaji alafu una mchezaji mwingine. Ina maana unakuja kuwarundika, nitumie hilo neno.
Sawa.
Maana yake unakuja kuwakosesha nafasi ya kucheza, kwa sababu ukiwa na wachezaji wanaocheza namba moja takribani kuanzia 4 mpaka 5 mpaka 6 kwenye eneo moja, maana yake japokuwa kutakuwa kuna kucompete kwa namba kwamba kila mchezaji aoneshe alichonacho ndio apate namba, lakini bado kuna mchezaji mwingine mkataba wake utakuta unasema mimi ni lazima nicheze.
Okay. Kwa namba ya. Okay. Sawa.
Yaani ni vile uongozi unavyoingia mkataba na huyo mchezaji.
Na huyo mchezaji ya.
Unaona? Kwa hiyo akija Faisal Salum na Aziz Ki yupo, Clatous Chota Chama yupo, Max Nzengeli yupo, Pacome yupo, wote kwenye hiyo namba wanacheza. Huwezi jua, kila mkataba wa mchezaji ni tofauti.
Yeah, okay.
Mikataba huwa haifanani. Fei utakuta na mkataba wake unasema hivi, Pacome mkataba wake unasema hivi, Chama mkataba wake unasema hivi. Kwa hiyo mpaka uongozi unafikiria kumrudisha Faisal, maana yake kuna wachezaji ambao wanatakiwa wapishe ndio nafasi ipatikane ya Faisal.
Sawa.
Na kwangu mimi ninavyomtazama Faisal, sijui kama wengine ndivyo huwa wanamtazama Afrika hii. Faisal ana uwezo wa kuanza kwenye kikosi chochote kile, unless kwenye ukanda wa kaskazini wawe na ubaguzi kwa kutokana na staili yao ambayo wamezoea, lakini Faisal tofauti na ubaguzi, Faisal kwa staili yake ya uchezaji ana uwezo wa kuanza kikosi chochote kile barani Afrika.
Chochote kile. Okay. Sawa. Salia, of course. Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani kurudi kwa Faisal kama itakuwa ni kweli au kama watafanikiwa kumrudisha itakuwa ni big deal, kwa sababu Faisal hamna timu Tanzania isiyotaka wana mchezaji wa kaliba ya Faisal Salum Abdallah.
Okay. Nyie mpo karibu sana na viongozi wa Young Africans. Pengine mtudokezee kidogo. Kuna process hizo zinafanyika, sisi tukawa tunaziona kama ni tetesi.
No, ngoja nikwambie. Mimi hata kama niko karibu na uongozi, kuna sio vyote ambavyo kiongozi ataweza kukwambia na hawezi kuja kwa, hata kama una ukaribu naye kiasi gani, kuna vitu atakwambia, kuna vitu ambavyo hatakwambia.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sisi swala la Faisal hilo tulichukulie kama tetesi, then likiwa official ndo tunaweza tukaliongelea vizuri zaidi na kulifafanua vizuri zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo Mimi nadhani tuendelee tu kuishi nalo kama tetesi kwamba Feisal anazungumzwa Jangwani, anazungumzwa Msimbazi, anazungumzwa Chamanzi na hata nje ya nchi, kwa sababu sio Tanzania tu anapozungumzwa.
Okay.
Na ukiona mchezaji mzawa, kwanza vilabu vyenyewe vya ndani vinaweka competition kwa ajili yake yeye, maana yake ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo, na sidhani kwa hivi karibuni kama kuna mchezaji mzawa ambaye amewahi kupiganiwa kiasi hicho, hata kama ni tetesi kwamba usikie anazungumzwa huku, huyu yuko tayari kutoa milioni kadhaa, huyu yuko tayari kutoa kiasi kadhaa.
Sawa. Ameonyesha uwezo, of course.
Ina maana Feisal ana kitu cha ziada na ni mchezaji ambaye mimi sijawahi kumpinga.
Okay. Sawa.
Hata pamoja na kuwa aliondoka Young Africans, ni mchezaji ambaye aliondoka pamoja na kwamba kuna watu walimponda, lakini mimi ni mmoja ya watu ambaye niliumia sana Feisal kuondoka Young Africans.
Sawa. Kuondoka kwa Feisal. Of course.
Na pia ana kila sababu, unajua alikuwa akikuelezea unamuelewa, na klabu nayo ikieleza unaelewa.
Unaelewa ya.
Kwa hiyo vyote unaona sasa wapi pana mashiko zaidi au maslahi yawe upande upi zaidi ambayo yanaweza yakanufaisha pande zote mbili.
Okay.
Kwa mimi nadhani Feisal kama atafanikiwa kurudi Young Africans itakuwa ni nzuri kwetu sisi mashabiki, lakini kwa upande wangu mimi ingekuwa ni nzuri zaidi kama Feisal angeenda nje.
So tena kurudi Young Africans.
Ya, lakini sio mbaya kurudi Young Africans, lakini kwangu mimi ni beta zaidi kama angetoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Ni kama tuseme muda sahihi wa yeye kuondoka kwa sasa.
Kwa
Kwenda kucheza nje.
Afrika yetu ni muda, lakini ukisema kwa nje ya Afrika anakuwa kachelewa, kwa sababu mataifa ya bara la Ulaya yanaangalia sana umri, yanasajili umri kuliko uwezo.
Okay. Kwa okay.
Yaani wako tayari wakusajili wewe umri ukiwa mdogo, watakutrain wenyewe. Lakini ukisajiliwa Ulaya umri kama wa Feisal inakuwa ni ngumu sana, utastruggle.
Okay.
Kwa Afrika yetu it is better, kwa sababu kama Pestau anasajiliwa na miaka 30 na miaka 40 na anaenda anakiwasha.
Of course.
Kwa Afrika yetu sio tija. Tija sio umri, tija ni kile unachokionyesha uwanjani.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani Feisal anayo nafasi ya yeye mwenyewe kuangalia wapi panamnufaisha, japokuwa sisi
Sawa. Mmekuwa mkikaa nyewe wanachama, mashabiki, na mimi huwa mnafanya vikao katikati ya wiki. Huwa mkikaa nyie kama mashabiki ya kikosi cha Young Africans. Hapa sasa nazungumza wewe uwawakilishe mashabiki wengine wa Young Africans, hasa wale ambao mnakuwa mnakutana mara nyingi sana. Mkiwa mnazisoma zile taarifa za Feisal kurudi Yanga, kwenda Simba, kubaki Azam, huwa mnajisikiaje? Ukiwatazama mashabiki wenzako wa Yanga, mnaona kuna asilimia 70, 80 au ngapi ambazo mashabiki wa Yanga wanashawishika na mchezaji huyu kurudi kwenye timu yao, ukitegemea na namna gani ambavyo aliondoka, kwa sababu sio wote walifurahishwa na namna ambavyo Fei aliondoka.
kwanza mimi ni waongelee mashabiki wa Young Africans, ni mashabiki ambao hawajawahi kuwa na kinyongo na mchezaji.
Oh.
Ndio maana mchezaji ana uwezo wa kwenda timu nyingine hata kwa kauli zozote zile na akarudi akapokelewa. Ilitokea kwa Haruna Niyonzima, mashabiki mpaka jezi walichoma, lakini alirudi na alipokelewa na anaagwa, aliagwa kwa heshima.
Nakumbuka. Sawa.
Morrison vile vile alirudi na akapokelewa.
Of course, yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani mashabiki wa Young Africans wana tabia moja ya kuumia papo kwa papo, lakini muda ukipita wanasahau, wanarudi.
Wanasahau.
Sio kwamba wanasahau, wanakuwa wanajua, lakini wanajua kabisa haya ni matatizo ambayo kila binadamu anayo, kwamba hamna aliyekamilika. Kwa hiyo leo Fei alivyoondoka, obvious asilimia kubwa ya mashabiki wa Young Africans waliumia, waliumizwa na staili ya uondokaji wa Feisal.
Waliumia. Of course. Okay.
Lakini leo hii akitaka kurudi, na naamini asilimia kubwa ya mashabiki wa Young Africans watampokea na kwa furaha.
Watampokea.
Unaona? Kwa hiyo Young Africans mashabiki wake mimi naweza nikasema wako smart sana pale wanapokuwa wanawapokea wachezaji wao na hata mchezaji akiondoka na akitaka kurejea tena.
Okay.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kutakuwa na sintofahamu yoyote ile Feisal akihitaji kurudi.
Okay. Kabla sijasonga mbele sana, kuna swali lingine hilo la uchokozi litakuja mbele sana. Kwa sasa hivi mmebakiza michezo minne. Mmebakiza michezo minne kumaliza ligi na michezo miwili CRDB Federation Cup. Mchezo mmoja kwenda finali, kwenda kutetea taji lenu. Pengine mpaka sasa hivi ambako mmefika, dada Eliza, kwa kukiangalia kikosi chenu, mnaona kuna sehemu gani ambayo inahitaji maboresho ya haraka sana kuelekea msimu ujao?
Sasa Kama ni kuelekea msimu ujao naweza nikazungumza. Sasa ukiniambia kwa michezo iliyobaki, hata ukisema sehemu gani ambayo inahitaji maboresho haiwezekani.
Ndio maana nikasema kwa msimu ujao.
Kwa msimu ukipinduka, mimi nadhani kwanza Young Africans wanatakiwa waangalie kwenye eneo la mabeki, hasa mabeki wakati wamekuwa wanapitia wakati mgumu sana.
Okay.
Unaangalia hata kufungwa kwa Young Africans dhidi ya Tabora ni kutokana na upungufu wa mabeki, kwamba tayari Jobu alikuwa na kadi tatu za njano, Baka alikuwa na kadi nyekundu.
Na kuwepo. Ehe.
Kwa hiyo pale chini pakalazimika kutumiwa na viungo Mwamnyeto na Azizi Andabwile.
Okay. Sawa.
Andabwile naye akaumia akarudi chini ya Aucho. Kwa hiyo mchezaji yeyote unapokuwa unambadilishia kwa wakati huo kumpa nafasi ambayo sio ya kwake, ni bora ukamwandaa kwamba wewe leo au mechi inayofuata utacheza kwenye eneo fulani, kuliko kwenye ile ile mechi unamrudisha au unacheza hapa kwamba fulani kaumia.
Okay.
Inakuwa ni ngumu kupokea kitu kutoka kwa mwalimu tofauti na kitu ambacho angekifanyia mazoezi uwanjani na akajua kabisa ameshapangwa kwamba wewe utacheza nafasi fulani, akaenda kuifanyia kazi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani kwenye eneo la beki wakati ni eneo moja ambalo linatakiwa liangaliwe sana.
Okay. Eneo la kiungo ambao mna Khalid Aucho akikosekana, unaona at least siku hizi Duke Abuya anajaribu kulifill sana lile gap.
Bado hapo nilikuwa sijaelewa unamaanisha kwenye kiungo ipi, kwa sababu kuna kiungo mkabaji, kuna kiungo mchezeshaji, kuna kiungo mshambuliaji.
Ni kiungo wa katikati pale, hasa namba 6. Nazungumzia namba 6 ya Yanga.
So kwenye eneo la namba 6 kweli Khalid Aucho na penyewe panahitaji mtu ambaye ataweza kuendana na Khalid Aucho au awe analingana na Khalid Aucho kiwango chake, au awe anamzidi au at least awe anamfikia Khalid Aucho, kwa sababu huwezi kusema moja kwa moja kwamba naenda kumtafuta mchezaji ambaye ataweza kuja kucompete dhidi ya Khalid Aucho, au tukimkosa Aucho akatupatia kitu perfect kama Aucho.
Sawa.
Inakuwa ni ngumu sana, ni jambo la muda, ni jambo la kutengeneza yani.
Okay.
Ni natolea mfano kitu ambacho kinamtafuna sasa hivi Pep Guardiola ni kushindwa kumwandaa mbadala wa Rodri. Unaona?
Of course.
Kwa hiyo kitu ambacho mechi nyingi alikuwa anapoteza, anawarudisha viungo washambuliaji kwenye eneo la ukabaji, kitu ambacho mchezaji anakuwa hajakiandaa katika saikolojia yake.
Yeah. Yeah, okay.
Yeye anakuwa anawaza kwenda kushambulia tu.
Anaenda kwenda kushambulia, yeah.
Kwa hiyo akamrudisha chini Gundogan ambaye naye tunajua ni mshambuliaji, akamrudisha chini Bernardo Silva ambaye tunajua kaliba yake ni ya ushambuliaji.
Of course.
Kwa hiyo wao akili yao muda wote inawaza kwenda kushambulia kuliko kuja kuzuia.
Wanaweza kwenda, wanakwenda kushambulia, yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani maeneo mawili kwa upande wangu yanatakiwa yaangaliwe ni kwenye eneo la kiungo mkabaji na mabeki wa kati.
ELIZABETH huyo mwanachama pamoja na shabiki mkubwa tu wa kikosi cha Young Africans. Hayo alikuwa anayazungumza na haya ambayo mimi nilikuwa nayazungumza yalikuwa anapewa nguvu kubwa sana na Tynance. Hawa ni mabingwa katika kuuza, kusambaza na kutengeneza pool table bora kwa sasa nchini Tanzania. Huwa anakuambia kuwa tunatumia michezo kama sehemu ya kurefresh akili zetu. Kwa hiyo unapokwenda kucheza pool table basi hakikisha unacheza pool table ukiwa na amani. So unacheza pool table mnagombana gombana tu kila siku. Maana tunajijua sisi vijana akili zetu zinavyokuwa muda mwingine. Unacheza pool table imeinama, sticker iko vizuri, kete imeingia ikapotea kabisa. Vitu kama hivyo vimekuwa vikileta kugombana kwa baadhi ya wachezaji wa pool table. Kwa hiyo jitahidi mwambie anayemiliki pool table kwamba kama anataka watu tucheze kwa amani katika pool table yake basi awatembelee Tannice katika kuuza na kusambaza pool table bora kwa sasa nchini Tanzania. Hawa jamaa wako vizuri. Mawasiliano yapo chini katika skrini hapo, unaweza ukawapigia simu nao wakakuhudumia. Sasa turudi kwenye jambo moja ili tulilizungumza off mic, nikasema tutalizungumza tena pia. Simba Sports Club wamefuzu nusu finali. Wananchi wamesema lile sio jambo la kwanza wao kufanya. Wao walishafanya miaka miwili iliyopita chini ya Nasreddine Nabi. Lakini Simba wanasema wao walishawahi kushiriki finali ya CAF Confederation. Umetabasamu.
Ni kawaida yangu. So unajua kuna vitu vingine huwa wanalazimisha kufanana.
Sawa.
Unajua wewe kama ni mweupe utabaki kuwa mweupe, kama mimi ni mweusi ni mweusi, hata nifanyeje.
Kutabaki kuwa mweupe. Ni kama Cisco pale. Yeah.
Unaona, hata nikanunua na cream nikajipaka, bado kuna sehemu zitaniwakilisha kwamba mimi ni mweusi.
Sawa.
Kwa hiyo linapokuja swala la kusema kwamba Simba amewahi kucheza kombe la CAF Confederation Cup finali, inanishangaza kwa sababu mwaka 93 kulikuwa na kombe la mabingwa ambalo ndio lilikuwa linaitwa kombe la mabingwa, lilikuwa ni la klabu bingwa sasa hivi.
Inakushangaza. Sawa.
Kombe la washindi Lilikuwepo ambalo ndo tunachukulia kama kombe la shirikisho.
Sawa.
Kulikuwa na CAF Cup. Ukiangalia hiyo yote CAF Cup ni la tatu.
Okay.
Kwa hiyo kombe la klabu bingwa, bingwa alikuwa Zamalek. Kombe ambalo tunalisema kama lilikuwa ni shirikisho alikuwa Al Ahly bingwa.
Okay.
Sasa sijajua wao walicheza shirikisho ipi. Kwa sababu kama kombe la shirikisho alikuwa Al Ahly bingwa, Zamalek bingwa wa klabu bingwa, sasa wao walicheza kombe lipi ambalo wanasema lilikuwa la shirikisho?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tukubali tu ukweli. Usitake kukompea kwamba kwa kuwa fulani kafanya hivi, basi na fulani alikuwa alishawahi kufanya hivi.
Oh. Alishawahi kufanya hivi.
Kwamba Young Africans wanajiita ni timu ya wananchi tangu kuanzishwa, si ndio? Simba nao wakaja wanajiita kwamba mwenye nchi. Yaani hiyo yote ni kutaka kubalance kwamba huku kuko hivi na huku kuwe hivi, ili mradi tu waendane.
Okay. Yeah. Sawa.
Lakini kumbe kuna vitu vinafanyika vikiwa vinaonekana, havijifichi. Unaona? Kwa hiyo Simba so far alishacheza nusu finali ya klabu bingwa Misri mwaka 74, si ndio?
Okay.
Yaani sasa Yanga naye aje aseme eti mimi nilishawahi kucheza nusu finali ya klabu bingwa.
Na itakuwa uongo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo hasa hiyo tabia iko upande wa pili, kwamba Young Africans akisema kwamba mimi nimefanya hiki, basi na wao watatafuta sababu ya kuja kujilinganisha na Young Africans, wakati vitu na historia inaonyesha kwamba mwaka 93 kulikuwa na tajiri mmoja wa Nigeria ambaye yeye alikuwa anataka kuwa rais wa CAF.
Sawa. Oe. Story nzuri sana hiyo. Sawa.
So ni mtu ambaye naweza nikasema alikuwa hakubaliki. Kwa hiyo atafanyaje ili aweze kukubalika?
Sawa.
Akaandaa michuano, akaomba kibali, yani akapeleka
Proposal tuseme.
proposal yake CAF ili waweze kumsapoti.
Yes.
Kwa hiyo wakakubali, wakaliita ile kombe CAF Cup. Na ndio maana ile kombe limechezwa msimu mwaka 93 tu.
Mmoja.
Hamna kombe hilo lililochezwa mwaka mwingine.
Sawa.
Lakini rasmi kombe la shirikisho limeanzishwa mwaka 2004 na bingwa alikuwa TP Mazembe.
Okay. Sawa.
Sasa wao wakituambia kwamba fainali wamecheza wao wa kwanza, wanatakiwa watuambie na kombe walilocheza, kwamba na nani waliyecheza naye.
Na nani walicheza naye? Sawa.
Kwa hiyo na ukiangalia lile kombe hakuna Mwarabu aliyekubali kushiriki lile kombe.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani fikie mahala nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, tuwekane, yani tuambizane ukweli ili kila kitu. Tatizo tumezoea kudanganyana.
Na ndio nature ya soka letu.
Ndio maana sasa inatupeleka hatarini. Sasa hivi tunasema tuna ligi bora. Hivi ligi bora ina refa mmoja wa kuchezesha michuano ya kimataifa.
MDRG.
Anatoka huko anakuja kuchezesha dabi ya Azam na Yanga.
Anaondoka tena.
Na anaondoka tena. Alafu hiyo ni ligi bora barani Afrika ya 5, ya 4, ya 6.
Yeah.
Ni vitu ambavyo tunadanganyana. Alafu kama tumeamua kusapoti soka, basi tusapoti kuanzia vyanzo vilivyoanzia soka
Of course. Of course.
mpaka ule mwongozo unaosimamia soka, kwa sababu usiniambie kwamba kanuni na sheria zipo kwa ajili ya timu ndogo, lakini timu nyingine inatumika busara.
Soka. Okay.
Inakuwa ni vitu ambavyo haviingii akilini. Kwenye mechi ya Mashujaa na Young Africans, Mashujaa kuna klipu zinaonyesha walikuwa wanarudi kinyume nyume, si ndio?
Naikumbuka vizuri.
Wamepigwa faini kwa mujibu wa kanuni, si ndio? Sasa kwa nini linapokuja swala la dabi kwenye kanuni inasuasua? Kwa mimi nadhani tunafunika kombe mwanaharamu apite.
Tunafunika kombe.
Mimi nadhani fikie mahala tusimamie sheria na kanuni, kwa sababu hata Madrid kuna majuzi hapa ametishia kuandika barua anahama ligi, akaambiwa ondoka, kwani Madrid sio mkubwa Hispania?
Ni mkubwa sana.
Ukizitamka timu kubwa Hispania unaitamka ipi?
Sio hata Hispania, Ulaya kote.
Unaona? Tuzungumzie kwenye shirikisho lao, unaizungumzia ipi?
Yeah. Unaanza na Madrid.
Madrid. Sasa yeye alivyosema hivyo akaambiwa ondoka. Kwa hiyo usitaki kutishia watu kisa wewe uko kwenye level fulani, wakati bila zile timu ndogo wewe huwezi kupata pointi zitakazokufanya ukashiriki kimataifa.
Of course.
Kwa hiyo mimi nadhani sheria itumike kote kote na isitumike kwenye baadhi ya vilabu na vilabu vingine vikatumia busara.
Of course. Sasa tumalizie hii. Moja ya kitu ambacho msemaji wa Simba alikuwa anakizungumza, alisema nyie wakati mnaenda finali ya CAF Confederation mlikutana na mteremko. Kwa maana hata timu ambayo mlicheza nao nusu finali ni Marumo Gallants, haipo hata sasa hivi kwenye ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini. Ni tofauti na wao kwa sasa hivi Wamekutana na timu ambayo ni nginja nginja. Yaani paka wameingia nusu finali wamekutana na nginja nginja. Ndio hiyo kwa naizungumza hapa comparison kwamba wao nyie mlikutana na mchekelea, wao wamekutana na timu ambayo imewapa tabu sana wao kuitafuta nusu finali. Alafu kidogo uiangalie nusu finali anatoboa kweli na Stellenbosch.
Leicester City 2016 alipanda kutoka champion akapanda ligi kuu, akachukua ubingwa na akashuka nao. Yaani yeye akawa bingwa akaenda kucheza UEFA na akashuka.
Akashuka.
Umeelewa? Sijui kama kwenye ligi alikutana na mchekea kama wao wanavyosema. Kwa hiyo mimi nadhani timu yoyote inayoshiriki michuano ya kimataifa, kwanza mimi sijawahi kudharau timu. Unajua linapokuwa linawakuta maneno yao huwa yanabadilika. Waliwahi kutolewa na Mashujaa champion. Timu ya champion Mashujaa ikiwa champion ikawatoa Simba.
Nikatolewa robo finali.
Tena Simba ya moto ujue. Nadhani ilikuwa ya Uchebe kama sikosei. Ya moto wakatolewa michuano ya FA, si ndio?
Mwaka jana nakumbuka.
So mwaka jana Mashujaa ikiwa champion, Simba yuko ligi kuu.
Okay. Yeah.
Umeelewa?
Yeah, hapo nimekumbuka.
Simba huyo huyo amewahi kutolewa na Green Warriors akiwa champion, Simba ya moto ya kina Bwalya. Unaelewa? Sijui kama Simba naye alikuwa mchekea kwa Mashujaa. Unaona?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kama timu inashiriki michuano yoyote ile, imeenda mpaka nusu finali, mpaka robo finali au mpaka 16 bora, alafu unasema ni mchekea, utakuwa hauna timamu.
Sawa. Kabisa.
Yaani kidogo akili yako unatakiwa ukapimwe. Basi kama una akili sawa, waangalie ubongo unaopeleka mawasiliano kwenye viungo vya binadamu, utakuwa haupo sawa. Kwa sababu hutakiwi kumwandaleti kiasi hicho mpinzani. Mimi nadhani timu inayokuja kwa kukamia ni ile timu ambayo haina mipango mikakati. Yaani umeokota tu huko mtaani timu, umeiambia leo unaenda kucheza na Yanga.
Na kabisa.
Hiyo ndio itakuja.
Kukukamia.
Ehe, lakini timu inashiriki ligi, haijalishi ni champion au ligi kuu au michuano ipi, ina state kabisa ambayo imeweka kwenye msimamo wake kwamba sisi tunashiriki champion, sisi tunashiriki ligi kuu. Afu unasema ni mchekea, wewe kidogo ukapimwe akili, utakuwa haupo sawa.
Sawa. Sawa. Una tumalizie sasa kidogo kwa ufupi. Unawaona wanatoboa kwa Stellenbosch?
Sasa swala zima la kutoboa, unajua watu wengi wanadhani kwamba Simba kushiriki mara nyingi kimataifa tayari ameisha kuwa ni giant kiasi hicho kwamba ashindwe kutolewa. Unaangalia hata Madrid tu jana.
Tuliwafanya vibaya sana.
Kwa hiyo mimi nadhani usiingie kwa mazoea. Ukienda kwa mazoea ndicho kinachokukuta kilichomkuta Madrid, kwamba yeye tayari akishafika kwenye hatua za robo finali anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Na Madrid asingesaidiwa na marefali kwenye mechi ya Atletico Madrid jana, tusingemuona akiwepo uwanjani. Ina maana tungemuona Atletico Madrid na Arsenal.
Na Arsenal of course.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi, kuna nyakati unatakiwa uheshimu uhalisia na kuna nyakati unatakiwa uheshimu historia. Mimi huwa naondoka na kauli mbili. Naishi sana na historia na uhalisia.
Kabisa.
Ukija kwenye historia unaweza ukasema kwamba Simba yuko vizuri kwa sababu historia inambeba, amecheza mara kibao, mara kadhaa, unaona? Lakini ukija kwenye uhalisia unagundua mechi ni ngumu sana kuliko watu wanavyoichukulia. Kwa hiyo mimi nadhani waondoke tu kama walivyo wao na historia yao kwamba yule tunampiga nje ndani, kwa sababu hakuna aliyetegemea kama Zamalek atatolewa nyumbani kwake.
Kwamba atatolewa na Stellenbosch tena nyumbani kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani tuheshimu mpira na tuwe na kauli za mpira ndio zitakazotufanya sisi tuweze kufanya vizuri, lakini tukiingia na kauli za michongo michongo tutakuwa tunaishia robo finali, nusu finali tunarudi.
Tuondoke na kauli za mpira, tusiondoke na kauli za michongo michongo. Maneno ya mwisho wa dada Elizabeth hapa ndani ya Data Sports akitupa tathmini yake kwa yale yote ya kimichezo ambayo tumeweza kumuuliza. Niseme asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri lile ambalo utarajia kuweza kulipata umeweza kulipata. Tumshukuru pia Paco Midundo, Paco mtaalam kwelikweli wa kutungarisha kama hivi, ndiye ambaye ametufanya sisi kuwa hivi ambavyo unatuona. Na niseme asante kwa wewe ambaye ni mtazamaji wa Data Sports wa kila siku, lakini pia nikwambie tu ya kuwa kama ndo mara kwanza unakutana na Data Sports, njia pekee ya kuendelea kujipatia taarifa nyingine nzuri za kimichezo zenye uchambuzi yakinifu kama hii ni kupitia kusubscribe, lakini pia sio kuishia tu kusubscribe, gonga kabisa na alama hiyo ya kengele ili notification ziwe zinakufikia haraka pindi tunapoweka taarifa nyingine mpya. Kufikia hapo niseme asante kwa wakati huu. Jina langu ni Florence Renatus, nilikuwa na Elizabeth mwanachama pamoja na shabiki wa kikosi cha Young Africans. Nikutakia wakati mwema.